Mkono wako hapo ulipo, tupungie mkono. Makofi yatoshe kwa mgeni wetu. Uliye karibu na mgeni, mpatie mkono mgeni, mwambie karibu GAC. Amen. Mgeni wetu uko mahala sahihi. Amina. Mko mahala sahihi. Hapa panaitwa GAC, mji wa makimbilio, Chanika. Tuko chini ya mpaka mafuta wa Bwana. Pastor Philipo anawapenda sana kama ambavyo anatupenda sisi. Nadhani mkituangalia mnaona tumenawili, si ndio wageni wetu? Au mnatuona wachovu wachovu? Tunatia huruma. Haleluya. Amen. Kwa hiyo karibuni sana, mpo mahala sahihi. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye tunamtumikia hapa, tunaamini katika nguvu zake. Lakini pia watumishi wa Mungu mlioko hapa, ni siku ya ngapi leo? 15. Amen. Kwa hiyo jua kwamba kama umefika hapa basi umefika mahali sahihi. Tunamtegemea Yesu pekee, ndio maono na msimamo wa mpaka mafuta wa Bwana wa mahali hapa, ndio msimamo wetu wote wana GAC kama familia. Sisi hatumdogoshi Bwana wetu Yesu Kristo, hatumweki kwenye chupa ya maji wala chupa ya mafuta wala kwenye kipakiti kidogo cha chumvi. Sisi tunaye yeye kama yeye ndani yetu, na yeye ndiye tunatembea naye kifua mbele. Karibu sana, jisikie mko nyumbani. Ratiba za ibada, tunakuwa na Morning Glory kila Jumatatu mpaka Jumamosi chini ya Pastor Gideon, anakuwepo hapa kuanzia saa 11 alfajiri. Wewe uko karibu, tafadhali karibu sana uone unahudhuria Morning Glory. Lakini kama uko mbali, sio vibaya ukishiriki katika kumwomba Mungu kuanzia saa 11 ukaungana kiroho na watumishi wa Mungu wanaokuwa wakisimama madhabahuni hapa kila siku, ukaungana nao tukaiamuru siku yetu ya asubuhi. Lakini siku ya Alhamisi tunakuwa na fellowship kuanzia saa 10 jioni, na siku ya Jumamosi tunakuwa na Bible study ya watoto. Wazazi, kwa taarifa zilizopo ni kwamba hamleti watoto nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa ukiangalia hii, ukiangalia vizuri unaona haiko sawa, kwa sababu watoto wetu wengine hawajaanza shule, lakini wengine wako shule. Sasa unamruhusu mtoto toka Jumatatu mpaka Ijumaa anaenda shule, anaenda kupewa elimu nyingine zote ambazo zinamfaa kwenye maisha ya duniani. Lakini ukiangalia muda kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi, haujui huko shuleni anafundishwa nini, lakini unakuamini huko shule na unakuthamini. Lakini siku ya Jumamosi unashindwa kumwachia mtoto kwa muda wa masaa 2 mpaka 4 aje kanisani afundishwe kuhusu Mungu ambaye wewe mzazi unamwamini na unataka akue katika hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia vizuri na kwa hekima haiko sawa, na haufanyi haki na haumtendei haki mtoto, kwa sababu shuleni wanafundishwa vingi, mwalimu wake humjui, Anao watoto wanaocheza nao hujui, na wana imani gani na tabia gani hujui, lakini unakataa kumruhusu mtoto aje Jumamosi tu akafundishwe kuhusu Mungu ambaye unamwamini wewe, lakini unaiamini shule, unamwachia mtoto siku 5 zote, masaa sijui 10 sijui 8, yuko huko anafundishwa vitu ambavyo wewe haupo wala ukovisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wazazi, tunatoa msisitizo na tunaomba iwe uifanye kuwa lazima, kama ambavyo unaweka ratiba zote za siku ya shule na unamkumbusha mtoto kwa nini hujaenda shule leo. Kama ukimkuta asubuhi hajaamka, unamchapa viboko viwili, kimbia shule. Vivyo hivyo tunaomba mkafanya na siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujenga watoto wetu katika misingi imara, misingi iliyo bora ya neno la Mungu. Na bahati nzuri wanakuwepo hapa, hiyo Sunday school iko chini ya mama mchungaji. Kwa hiyo anakuwepo kwa ajili ya kuwahudumia watoto. Kama hayupo basi anakuwepo mtu maalum kwa ajili ya kuwafundisha. Sasa watu wanajitoa kwa ajili ya watoto wetu, wanaacha nao kazi zao na ratiba zao, wanakuja kwa ajili ya watoto wetu, lakini sisi hatuko radhi watoto wetu wakapate mafundisho yaliyo bora. Sasa tutoe wito tena na tena, wewe mzazi, mtoto wako hajaanza kwenda shule au amekwisha anza, hakikisha Jumamosi unaifanya kuwa ni ratiba mojawapo ya lazima ya mtoto kwenda shule. Lakini shule ya Jumamosi ni shule ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hayo naomba wewe mwenye mtoto na unaahidi kwamba kutokea Jumamosi utamruhusu mtoto wako afike kanisani, naomba kuona mkono wako. Naomba kuona mkono wako.
Kama kuna mtu anaomba uchukue kumbukumbu ya kanisa, naomba mkono wako wewe mzazi au na mtoto ambaye unasema Jumamosi. Amen. Wangapi? Tunao watu watatu katika kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, wazazi, nadhani hii itahitaji iwe semina. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na semina, tutaweka semina wiki nzima, tutafundisha kuhusu umuhimu wa watoto kupokea mafundisho ya Roho Mtakatifu wakiwa bado wadogo, kwa sababu inawezekana tukawa tunahimizana lakini hatujui umuhimu wake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini hayo yote ni kwa ajili yako wewe mwenyewe mzazi, kwa ajili ya kesho ya mtoto wako, wala sio kwa ajili ya mwalimu anayefundisha siku hiyo watoto, sio kwa ajili zaidi labda ya mtu afaidike. Hapana, ni kwa ajili ya faida yako ya mema. Kwa Bwana atusaidie katika hayo na tukayafanye kwa jina la Yesu. Nadhani hii takwimu mtamshirikisha mchungaji na Pastor Gideoni, itabidi tuweke sehemu ya maombi ya nguvu ya moto. Mojawapo itakuwa ni kibali, wazazi waruhusu watoto waje Jumamosi wafundishwe. Ratiba ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 4. Hiyo inakuwa ni Bible study ya watoto na kufundishwa, lakini kuanzia saa 4 kamili Jumamosi mpaka saa 6 inakuwa ni program maalum ya maombi na maombezi na mpako mafuta wa Bwana. Pastor Philipo anakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo wewe kama unataka kujengwa katika misingi ya uombaji, lakini pia unahitaji kuombewa, basi siku inayokufaa zaidi ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6. Lakini Jumapili tunakuwa na ibada ya Jumapili inaanza saa 3 kamili. Tunaanza kwa maombi lisali zima, lakini napo ni sehemu nzuri sana kwa wewe ambaye unahitaji kushirikiana pamoja na wenzako. Yawezekana katika wiki nzima unakuwa busy au unaishi mbali. Jumapili hakikisha saa 3 kamili uko hapa, tunakuwa tunaanza na program ya maombi. Kwa hiyo unakuwa ni wakati mzuri kwa wewe kufanya mazoezi, kufanya mazoezi ya uombaji kwa lisali moja. Kwa hiyo hakikisha unawahi mapema, unaanza na watumishi wa Mungu, tunaanza kuomba mahala hapa. Lakini baada ya hapo ikifika saa 4 tunakuwa na Sunday school mpaka saa 5. Lakini baada ya hapo mpaka mafuta wa Bwana baadaye anasimama kwa ajili ya kutuletea chakula cha Bwana alichokuwa ambacho Mungu anakuwa ametuandalia kwa ajili ya siku ya Jumapili. Zaidi ya hayo, tunazidi kukumbusha juu ya michango. Tumepiga hatua. Kwanza kabisa naomba tujipigie makofi sana sana. Haya makofi ni kwa ajili yetu wote ambao tumejitolea kwa ajili ya kusimamisha kazi ya Mungu ambayo tunaona matokeo yake sasa hivi. Haleluya. Amen. Barikiwa sana wewe ambao umejitoa, na Mungu azidi kukuongeza katika pale ulipotoa. Lakini pamoja na hayo, utukufu wote tunarudisha kwa Yesu Bwana wetu aliyetuwezesha kuyatenda hayo. Sasa kuna sehemu ambayo bado inahitajika ya kumalizia kanisa letu na kuliboresha. Kama ambavyo mnaona bado tunahitaji vitu vingi, lakini bado kuna baadhi ya madeni tunayo ambayo tunahitaji tuyalipe. Tulipewa fadhila ili kanisa letu lisimame na watu wema wa Mungu. Kwa hiyo hatutaki kuwavunja moyo kwa fadhila zao njema. Tunaomba wewe uliyeahidi mchango wako uzidi kuleta. Wewe ambao hujamalizia, malizia mchango wako, ni wa muhimu sana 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 ili tuweze kukamilisha ujenzi wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ambaye una fedha umekuja nayo, utamkabidhi mchungaji kwa ajili ya ujenzi, utamkabidhi mchungaji. Lakini wewe ambaye haujaja nayo, unatarajia labda iko kwenye simu, usiondoke hapa bila kuituma. Yaani ukishafika huko unaweza ukawa na mambo mengi ukahailisha, lakini ni vizuri ukaondoka hapa umeacha kila ambacho umedhamiria kukiacha hapa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, na Bwana atakubariki sana. Baada ya hayo, naomba wewe ambaye una fungu la 10 utachukua bahasha kwa mashemasi, na shukrani binafsi pia utachukua bahasha. Lakini naomba tu wakati tunashika sadaka yetu ya Jumapili ya upendo, tuwe tunaandaa pia Na sadaka ya Injili. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Mtakatifu uliyetukuka sana, tazama tumeshika mkononi mwetu. Ni asante Bwana kwa sababu ya mengi uliyotutendea katika wiki hili na juma hili lililopita. Baba, tunaamini ya kwamba utazidi kutuinua na kutubariki. Bwana, utazidi kutupa afya iliyo njema ili turudipo tena katika nyumba yako tukarudi na kikubwa zaidi, tukikushukuru na kutukuza. Lakini Bwana zaidi ukituwezesha mioyo yetu ikisimama katika wewe siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Karibuni.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa sababu ye walitaka kumuangamiza, hawakujua kwamba yeye ni Mungu. Walizania mtu wa kawaida, vita yake Mungu nani atashinda? Hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
hakuna, hakuna
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu.
aliye
Nyosha mkono wako na sadaka Injili mtakatifu uliyotukuka sana. Tumeshika mkononi mwetu ni sadaka ambayo Bwana ni sawa nasi, tunaitandika migongo yetu chini, na watume mitume wako wakapitia kupitia sisi, wakafike kwa mtu mmoja aliyemdhamiria Bwana, wakaubadilishe moyo wake kwa injili yako iliyo ya haki. Bwana, tazama mtu huyo abadilikapo na malaika zako mbinguni washangiliapo. Bwana, tukakumbukwe nasi ambao tumewapeleka watumishi wako, ikawe ni heri kwetu na baraka, ikawe ni ustawi kwetu na kuongezeka, katika jina la Yesu.
Say, hakuna
Hakuna kweli, hakuna
aliye mwanaume kama hakuna
hakuna kweli, hakuna
aliye kama Yesu kweli, hakuna
hakuna kweli, hakuna aliye kama Yesu kweli Yesu.
aliye.
Kama una zaka, simama niombe pamoja nawe. Sogea mbele. Inua juu bahasha yako. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba neema na baraka iwe juu yao katika jina la Yesu aliye hai. Nabariki sehemu ya mapato yao Bwana, miti yao isipukutishe mazao kabla ya wakati. Ninaachilia ule mbaraka utokao juu uwe juu yao katika jina la Yesu. Pokea baraka. Yesu akufanye kuwa lango, Yesu akufanye kuwa mazidisho, ainue maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninayo matangazo machache kwa haraka. Natangaza tangazo la ndoa kwa mara ya tatu na kwa mara ya mwisho. Ndoa hii itakayofungwa mahali hapa siku ya Jumapili baada ya ibada saa 7. Ndoa hii itafungwa kati ya Naomi Paul Kafumu pamoja na Dennis Martin Mwasalege.
Kama kuna mtu ambaye ana kipingamizi chochote atokee kabla ya hizo tarehe. Bwana asifiwe. Mmenisikia watu wa Mungu? Kwa hiyo ndoa itafungwa Jumapili, hatutakuwa na ibada ndefu. Saa 6:30 tunamaliza, saa 7 tunaingia kwenye ibada ya ndoa. Itapendeza sana kama sisi sote tutakuwepo kwa ajili ya kushuhudia hilo tukio la ndoa. Mmenisikia mabinti ambao hamjaolewa? Au hamsikii? Mmesikia? Nyie mabinti mnasikia? Au hamtaki ndoa? Mmejichokea? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu akusaidie. Hii ndoa itafungwa mahali hapa na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Tuwepo, tuwape ushirikiano. Ni watoto wetu wako kule Dodoma kikazi, ila wanakuja kufungia mahali hapa ndoa takatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tangazo la pili ni tangazo kongamano ambalo tunafanya maandalizi mapema. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Mbeya, Amani Mwasote, muimbaji pamoja na mhubiri, atakayeanza kuhubiri mahali hapa tarehe 15 mpaka 19, Jumatano mpaka Jumapili. Bwana asifiwe. Hakika moto utawaka. Mwambie mwenzako moto utawaka. Kwa Kiingereza tunasemaje hiyo mtumishi? Kwamba umeenda shule kidogo. Moto utawaka. Fire will waka, eh? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako moto utawaka. Kwa hiyo watu wa Mungu tujiandae kwa ajili ya ile kongamano. Toka tuanze huduma sijaita mtumishi, ni mtu Mungu aliyempaka mafuta, anaimba, anahubiri, anaombea. Hakika huenda mimi kupitia mimi Mungu hajakusaidia, lakini kupitia yule huenda Mungu akaenda kukusaidia. Bwana asifiwe. Lakini nifanye tu summary ya ona haina nguvu. Nifanye tu summary ya kitu kimoja hapa kabla hatujaingia kwenye maombi. Tumekuwa na maombi ya siku ngapi? Wangapi leo mnatembea na huo uzi wa siku 21? Mungu awabariki. Mnaokula endeleeni kula sana. Yaani usiache kula, we kula tu. Bwana asifiwe. Ila wewe ambao umefunga na kuendelea, Mungu akubariki sana. Hebu tuwapigie makofi ambao wanaendelea na maombi. Sasa leo siku ngapi? Bado siku ngapi? 6. Sasa hizi siku 6 zilizobaki tunamaliza Jumamosi. Jumamosi wengine wanatokea mbali, sio wa maeneo ya hapa, ila tutahitimisha Jumamosi muda wa ibada saa 6. Nilikuwa naomba Jumapili tuwe na shukurani zetu mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutusaidia, kwa sababu ni mfungo mrefu kwa kanisa toka tuanze huduma watu kufunga siku 21. Wangapi ambao ilikuwa ni mara yenu ya kwanza kufunga siku 21? Naona, lakini tumejitahidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombe sana wewe mtu wa Mungu, Jumapili andaa sadaka yako ya shukrani, mshukuru Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Hata kama umefunga siku 5, mwambie Mungu asante, kwa sababu mfungo una jambo, una kitu ambacho Mungu anataka atende juu ya maisha yetu. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa nisome watendakazi wafatao, watendakazi sasa, kwa sababu watendakazi ambao tumetoka nao kule hapa ni makao mapya na mambo mapya. Kama nilivyowaambia, Mungu aliniambia kuna wengine tutawaacha, kuna wengine watakuja. Sema amina. Bwana asifiwe. Nisikilize ambaye nitakusoma wewe mtendakazi. Uwezi ukapotea kanisani miezi miwili, alafu wakati wa maombezi unakuja kushika pepo. Wewe ni pepo kwanza. Yaani wewe mwenyewe unayeshika ni pepo, alafu unakuja kushika pepo. Wewe miezi miwili huko nje ya madhabahu, huwezi kuwa mzima. Unanielewa eh? Sasa Nimeona hiyo nikaona hatutafika vizuri, lazima turekebishe mfumo. Wafuatao watakuwa watenda kazi na nitagawa majukumu kwa siku nitakayotangaza ya kufanya nao semina na kikao na kuwapa majukumu. Bwana asifiwe. Livinus Joseph, Steven Beno Pangala, Melkisedeki Medadi, Tumaini Philemon, Carolina, Christina, Justin. Justin yuko wapi? Justin, Jennifer. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanisikia? Mama Elina, mnanisikia? Angel, mnanisikia? Bwana asifiwe. Au nitaongea nao. Nitaongea nao. Nitaweka utaratibu vizuri kwa sababu kuna sehemu Mungu anatupeleka sawa sawa. Tunahitaji tuweke mambo kwa ubora kwa sababu sisi ni bora. Mwambie mwenzako wewe ni bora. Unajiamini kwamba wewe ni bora? Sije nikawa nakusemea wewe ni bora. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya ibada nadhani nitakuwa nimeshapata utaratibu namna tutakavyoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna mtu mmoja alikuwa nimemsahau, sijamsoma alafu sijui kwa nini. Bwana asifiwe. Haya, huyu anaitwa Beatrice Mwaipungu. Sasa Beatrice, lazima ujiulize kwa nini nasaulika? Kwa nini unasaulika? Bwana asifiwe. Haya, baada ya kusema hayo, naomba uliyeleta mchango lete hapa kabla hatujaendelea. Kama umeleta mchango lete. Mbona unaogopa? Huo sio wa kwako, huo ni wa Yesu. Na wewe umeleta pastor? Na wewe umeleta? Ulileta mchango? Kama umeleta mchango nyosha, nyosha. Naomba uniletee mchango. Nyosha ulipo. Haya. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio Bwana
Ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
milele, milele, hawatatikisika
Daima, daima, milele daima.
milele, milele, hawatatikisika
Daima, daima, milele.
milele, milele, sema milele, hawatatikisika.
Daima, milele daima.
Wampendao Bwana Yesu, we Bwana Yesu hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana
Ni kama mlima Sayuni,
hawatatikisika
milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
Oh, milele milele hawatatikisika
Daima, daima, milele daima.
Milele, milele
Daima, daima, hawatatikisika milele daima.
Milele daima, milele
daima,
Asifiwe. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, niko tayari kwa ajili ya kuomba katika jina la Yesu. Tunapoendelea na maombi haya ya siku 21, naomba Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa wewe ambaye ni mgeni ukuwepo, tunaendelea na maombi yanaitwa maombi ya nini? Huwezi ukala chapati ukakumbuka. Hajui chochote. Maombi ya wangapi wako tayari tushindane? Haya, tunaposhindana njoo Pastor Gideon. Ukiwa umesimama usipende sana kukaa. Eti unaweza ukashindana umepiga magoti. Unaweza ukashindana umekaa. Kama mnarusha ngumi, si mtu ameshakuvimbisha tayari. Tunasimama kama maskari wa nani? Wa Bwana. Tunapoomba maombi haya, ni mwenye nguvu. Biblia inamtambua kama mwenye nguvu, lakini huyu ambaye ni Yesu, Biblia inasema ni mwenye nguvu zaidi. Sema amina. Jana tulikuwa na prayer point, najisikia tuirudie. Tutakuwa na prayer point kama 6 kabla ya mambo mengine. Natamani tufanye hivyo. Hebu kata hizo nyingine hizo. Natamani ujue hilo, kuna maombi kadha wa kadha ambayo tunataka tuyaombe kabla ya mambo mengine kuendelea, hata kabla ya mahubiri kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnapenda maombi? Ukiona moyo wako unakataa maombi, unakaribia kuruka kuwa mwanga. Hakuna namna, huwezi kuishi bila maombi. Mwambie mwenzako hapa tunaomba. Sio kaanza kusema sasa hapa nimeingia wapi? Ndio umeshaingia. Ole wako uondoke kabla ibada haijaisha. Sema Baba, kwa jina la Yesu, najifunika kwa damu mwana kondoo. Nina katika jina la Yesu aliye hai, naita damu yako Bwana ikanifunike, ikafunike maisha yangu, ikafunike afya yangu, ikafunike nyumba yangu, ikafunike wokovu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafunga kila roho za visasi. Niko tayari sasa kushindana mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Jana tumefanya ombi tukaharibu kila mapepo yanayoharibu connection zako. Kila mtu ana connection. Kuna watu Mungu anawainua ili wakusaidie, lakini shetani anawazuia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna watu mahali hapa mnaahidiwa vitu, unaahidiwa kuolewa, lakini huyo jamaa atokei kwenu. Unaahidiwa mtaji, lakini mpaka leo una wajomba wana pesa zako, wana hela, lakini hawawezi kukusaidia chochote. Kwa nini? Kwa sababu kuna mashetani yanayopinga mtu. Kila wanapokuahidi yale mapepo yanawaletea matatizo. Unakuta anauguza, anakuambia pesa ambayo nitaka nikusaidie nimekwisha itoa, lakini kwa sababu tumejua siri, nataka msaada utokao kwa Bwana ukakusaidia asubuhi ya leo. Sema amina. Kuna watu kabisa, sikiliza, Mungu anatumia watu. Mwambie mwenzako Mungu anatumia watu. Tunapoomba Mungu, tunapomuomba Mungu, Mungu anaingia ndani ya mtu, mtu analeta hela. Unaelewa vizuri? Maombi ambayo mimi nimeomba jana yamenisaidia, yamenilipa. Sikiza nikupe ushuhuda. Sema nipe ushuhuda. Nilikuwa nimefika tu nyumbani nimetulia hivi, naanza kufungulia, nikaona simu inapigwa kutoka nchi fulani. Hello, mchungaji, upo? Nikamwambia nipo rafiki yangu. Mke wangu anakutumia hela kidogo. Unajua hela kidogo shilingi ngapi? Wewe hela kidogo kwako shilingi ngapi? Eti Melkisedeki, hela kidogo shilingi ngapi? 50,000. Hela kidogo shilingi ngapi? Hela kidogo shilingi ngapi? 10,000. Bwana asifiwe sana. Okay, sintosema ila akanitumia zaidi ya laki kadhaa, zaidi ya laki 1, 2, 3 na kuendelea, zikazidi 4 na kuendelea. Akasema hii inapokea M-Pesa? Nikasema yes inapokea. Nikasema tena, nikajua kabisa huyu alikuwa amezuiliwa huyu, lakini baada ya maombi pepo ambalo lilikuwa limemshikilia ufahamu likamwachia kwa jina la Yesu. Nami nasema baada ya maombi haya watu waliotumwa kwako watakujia kwa jina la Yesu aliye hai. Ujue unaweza ukafa njaa, ukafa umaskini, na una watu wa muhimu wenye kukusaidia. Hawakusaidii wewe, wanawasaidia wengine. Lakini safari hii tunaagiza malaika wa Bwana wakaseme nao, Roho Mtakatifu aseme nao, wakukumbuke kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Imeandikwa kwenye Zaburi 121, Ule mstari wa pili na watatu, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiuache mguu wangu usogezwe, asisinzie akulindaye. Ninakamata kila mashetani ambayo yananifarakanisha na wenzangu na majirani na ndugu zangu na wazazi wangu, kila mapepo yanayozuia msaada ambao Mungu ameniagizia, msaada wa kiuchumi, msaada wa kifedha, msaada wa kibiashara, msaada wa kimtaji, kwa jina la Yesu nakamata hayo mapepo na yakamata kwa jina la Yesu, ninayalipua katika ziwa liwakalo moto, ninayakanyaga kwa jina la Yesu. Enyi mashetani mnaokaa marangoni, hapo yanayozuia, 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 yanayozuia connection zako, hata wateja yanazuia, hata watu wa muhimu ambao wangekusaidia hayo yanawaondoa kwa jina la Yesu. Piga, toa sauti kwa jina la Yesu, shindana, piga kwa damu ya Yesu, achilia, achilia nguvu zote za kuzimu mliokamata watu wa muhimu, mliokamata watu wa muhimu kutoka mataifa mbalimbali ambao Bwana walitakiwa walete utajiri katika madhabahu hii, na wakamata kwa jina la Yesu. Achilia, omba maombi hayo kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa jina la Yesu, piga mapepo hayo, piga mizimu hiyo inayokuzuia malangoni, inayozuia maisha yako, inayozuia faida yako, inayozuia watu wako wa muhimu kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wako tayari kwa ajili ya kukusaidia, lakini shetani anawazuia, anawazuia. Punguza kinanda, anawazuia, anawazuia, punguza kidogo, anawazuia kwa damu ya Yesu. Hebu kamata hayo majini, hebu kamata hayo mapepo, hebu kamata hizo nguvu za giza, piga kwa jina la Yesu, sambaratisha, ng'oa kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinafunguka, utaanza kuona waliokukataa, wanaokutafuta, waliokusahau, wanaokupigia simu. Fungua hiyo milango, hiyo milango, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Mwana Kondoo, funguka kwa jina la Yesu. Nami nafungua kila watu Bwana ambao waliondoka kwenye maisha yangu, watu wa muhimu ambao shetani aliwaondoa, ninawarudisha kwa damu ya Mwana Kondoo. Rudisha kila watu wa muhimu ambao walipangwa kwenye maisha yako, lakini shetani akawaondoa. Hebu warudishe kwa jina la Yesu, warejeshe kwa damu ya Mwana Kondoo, warejeshe kwa jina la Yesu, warejeshe, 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 warejeshe. Rakatakapakatakashakatakapa akasakatakaparabakatapa. Kuna watu wamekuahidi, kuna watu wamekuahidi lakini wamekukimbia. Kuna watu wamekuahidi lakini wamekuacha. Ninatangaza kwa jina la Yesu, enyi watu achilia. Ramasakatakapa indamakatakaraba indanamasakatapa indanamasakatapa. Shughulika kwa jina la Yesu. Piga kwa damu na kondoo, piga kwa damu na kondoo, piga kwa damu na kondoo, piga kwa damu na kondoo. Waachilie, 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 waachilie. Moto popote pale. Ramasakatapa, ramasakatapa. Mwambie aliyeshika, mwambie achilia, mwambie aliyeshika, mwambie achilia. Tunakamata kwa moto Roho Mtakatifu. Washa moto kwa jina la Yesu, washa moto kwa damu ya Yesu. Yanasikia, yanatoka, yanaachilia, yanapisha njia kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo. Washa moto kwa jina la Yesu, washa moto. Ikasakatakaparaba endereboseketerebo indimasakaramandoroboseka rakasakataka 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 rekosokotoko rokosokotoko rekasakataka ikaramandosaka inamasakata inanamasakata inarabakataka inaramasakataka inaramasakata ikasakatakapa ikaramasakataka. Achilia kwa jina la Yesu, achilia milango shetani, achilia hiyo baraka kwa jina la Yesu. Umezuia baraka yangu kutoka kwa mama huyo, umezuia baraka yangu kupitia kwa baba huyo, umezuia baraka yangu kupitia kwa kijana huyo, umezuia baraka yangu kupitia kwa binti huyo. Ninatangaza leo, lazima uachilie. Ninatuma moto kwa jina la Yesu, ninawasha moto kwa damu ya Yesu, ninawasha moto kila mahali. Omba kwa jina la Yesu, pambana kwa jina la Yesu, pambana kwa damu ya kondoo. Rakasakatakapa rakasakata rakasakata ramasakata, katika jina la Yesu aliye tumeomba. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Kama unaamini milango imefunguliwa, sema amina. Inua mikono yako nami natangaza kama mtumishi wa Mungu, kila aliyekuwa amezuilia hiyo baraka, baraka itazuilika kwa jina la Yesu. Bwana anaiachilia na kujia. Pokea watu wa muhimu wakutafuta wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakupigia simu wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokuahidi watimize kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Rika mama, sema amina.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kila mapepo ya familia yanayozuia yaliyozuia wazazi wangu, yanayonifuata mimi, yawe ardhini, yawe angani, yawe baharini, ninayavunja.
All the demons
Nakataa mikataba yao, nakataa makubaliano yao. Mimi sio miongoni mwao, jina langu litoke huko kwa jina la Yesu. Pale waliposhindwa, mimi sitashindwa. Ninakataa kushindwa, ninakataa kufa kama wao, ninakataa kuishi kama wao, ninakataa magonjwa ya kwao kwa jina la Yesu. Anza kujitenga na kila mashetani ya familia ambayo yanaingia ndani ya familia. Kwenye familia hakuna anayeeleweka, wote ni omba omba, wote hawaotoa. Mimi najitoa, mimi najitoa. Omba ukimaanisha, acha kushangaa, tuko vitani. Pambana kwa jina la Yesu, pambana mwenyewe. Unaijua familia yako, unajua ukoo wako, unajua baba yako, unajua mama yako, hata kama wako hai, lakini kuna vitu ambavyo wamemwachia ambavyo sio vizuri. Watu mnashindwa, watu mnagombana, watu hamuelewani. Wadama mwana kondoo, ninavunja hizo nguvu, ninaharibu hizo nguvu, wana inavunja hiyo mikataba, kila mikataba ya giza, kila mikataba ya kifamilia ninajichomoa. Kataa kuwa kama wao. Kaka zako wameshindwa, wewe hautashindwa. Ndugu zako wameshindwa, wewe hautashindwa. Ndugu zako wamekufa kwa mateso, wewe hautakufa kwa mateso. Wamekufa umri mdogo, hautakufa umri mdogo. Piga kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya kondoo, omba kwa damu ya kondoo. Washa moto, washa, washa moto, washa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kataa laana ya familia, kataa magonjwa ya familia, kataa umaskini wa familia, kataa, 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 kataa mikosi ya familia kwa damu ya mwana kondoo. Bwana anajitoa kule kijijini kwetu, nafsi yangu naita, ita nafsi yako itoke kwenye makaburi, ita nafsi yako itoke njia panda, ita nafsi yako itoke majumbani kwenu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ramasakatapa, ramasakatakapa, ramasakatapa. Milango ya giza inavunjwa, mikataba ya shetani inavunjwa kwa damu ya mwana kondoo. Hautakuwa kama wao, hata kama ni Mnyakyusa hautakuwa kama wao, hata kama ni mnani hautakuwa kama wao. Wewe ni wa mbinguni, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba, omba. Unajua familia yako kabisa, unaijua vizuri kabisa. Rakasakatakapa, oramasakatapa, oriamasakatapa, oramasakatapa, orimasakataka, oramasakataka, oramasakataka, orimasakataka, orimasakatakapa, riamasakatakapa. Wa damu Yesu, wa damu Yesu, wa damu Yesu, wa damu Yesu, wa damu Yesu. Piga hizo nguvu, haribu hizo nguvu, sambaratisha hizo nguvu, vunja hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautakuwa miongoni mwao, hautakuwa kama wao, hautatembea kama wao, hautaishi kama wao. Wa damu ya kondoo, moto wa Bwana utembee na wewe, uguse maisha yako kwa jina la Yesu. Washa moto, washa, washa kwa jina la Yesu, washa kwa damu ya Yesu, washa kwa jina la Yesu. Ita moto wa Bwana ukutenge kwa jina la Yesu, jitoe kwa jina la Yesu, kataa hizo roho zinazowafuatilia nyumbani kwenu. Kila mtu ana tatizo hilo hilo, likatae wewe, liambie kwangu hapana, kwa watoto wangu hapana. Nami natangaza kila roho Bwana Yesu ambaye nimezaliwa nayo, ninatembea nayo, ni ya familia, ni ya ukoo, ninatangaza hiyo roho Bwana, ninaikataa juu ya watoto wangu, ninaikataa juu ya familia yangu, ninaikataa juu ya kanisa, juu ya huduma yangu. Achilia shetani, achilia kuzimu na Yesu aliye tumeomba. Sema amina tena, ongeza amina tena. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema mimi sio miongoni mwao, sitatembea kama wao, sitaishi kama wao, sitasemwa kama wao. Mimi ni wa Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa kila mapepo ya vikwazo, kila mapepo ya vizingiti, ninayafunga kwa jina la Yesu. Yanayoleta vikwazo kwenye biashara yangu, yanayoleta vikwazo kwenye ndoa yangu, Yanayoleta vikwazo kwenye wokovu wangu, ninayafunga hayo mashetani yanayotumwa ili kunikwamisha. Hebu anza kupiga hayo mapepo kwa jina la Yesu. Rakatakapakapa. Kuna mapepo yanazuia, kuna mapepo yanakuwekea vikwazo. Unaanza kitu, vikwazo vinatokea. Unaanza biashara, vikwazo vinatokea. Unaanza mahusiano, vikwazo vinatokea. Ora mashakataka, funga, funga, funga kwa jina la Yesu. Vikwazo kwenye huduma, yenye mashetani mnaoachia vikwazo kwenye huduma hii, ninayakamata kwa jina la Yesu. Ninawaponda kwa damu ya kondoo, ninaita moto, piga hivyo vikwazo kwa jina la Yesu. Kila kikwazo ambacho mashetani yameweka ili kuharibu, kwa damu ya kondoo ninakataa kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninafunga kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Piga nguvu zote, achilia damu ya Yesu, achilia moto Bwana, achilia nguvu za Bwana, achilia uwezo wa Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Aliyekuzuia usifanikiwe, aliyekuzuia usisonge, aliyekuzuia usiende, aliyekuzuia usiongezeke kwa jina la Yesu, aliyekuzuia usimiliki, aliyekuzuia usijenge, piga kwa damu ya Yesu. Rakatakaparaba ramashakatakapa rakasakatakapa ramasakatakapa ramasakatakapa rikasakatakapa rikamandurubusaka indanamasakatapa indanamasakatapa. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa jina Yesu, vunja mashetani, kata kwa jina Yesu, funga nguvu zote, haribu nguvu zote kwa jina la Yesu Kristo zinazokuletea vikwazo. Vikwazo viondolewe, vikwazo viondolewe, vizuizi viondolewe, vizingiti viondolewe, viondolewe kila mahali, wenye ulimwengu wa roho, wenye ulimwengu wa mwili, achilia vizingiti, toka vizingiti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa moto, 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 ita moto, moto wa Bwana, moto wa Yesu, waka moto, moto unawaka, wanaachilia kwa damu ya Yesu. Waliokufunga ili usiendelee mbele, tunawaachilia moto Bwana katika jina la Yesu aliye hai tumeomba. Amina. Haitoshi, sema amina tena. Sema kwa damu ya Yesu.
Sasa nataka ili ombi uliombe kwa ufahamu mkubwa, kwa sababu kuna mashetani yanayokaa, yanayoishi ndani, yanaishi ndani yako, yanaishi ndani ya biashara, yanaishi ndani ya kanisa, yanaishi ndani ya nyumba unayoishi. Unaweza ukatoka hapa salama, yanakufuata nakwambia tumekaa. Sasa unatakiwa uyaamuru popote anapojificha, uyafukuze ili yasikuletee tena madhara.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakwenda kinyume na mapepo yote yanayoishi ndani yangu, ndani ya ofisi yangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya store yangu, ndani ya kampuni yangu, ndani ya mifugo yangu, ndani ya gari langu, ndani ya familia yangu. Ninayakemea na kuyafunga mapepo yote ambayo shetani ameyatuma kwenye nyumba ili yaharibu maendeleo yangu, yasababishe kuchanganyikiwa kwa familia yangu, kuniondolea pesa zangu, kuwachanganya watu wa familia yangu, wanitumikishe mimi kama Yesu. Ninaita moto Roho Mtakatifu, anza kuita moto juu ya hayo mapepo yanayokaa ndani yako. Tuma moto kwa jina Yesu, tuma moto kwa damu ya Yesu, tuma moto kwa jina Yesu, tuma moto kwa damu ya kondoo, tuma moto kwa jina Yesu. Popote anapojificha, yawezekana ni kibandani kwako, yawezekana ni saluni kwako, yawezekana ni shuleni kwako, yawezekana ni nyumbani kwako, yawezekana ni kwenye fremu yako, yamejificha. Ndio kwa damu ya Yesu. Hemo tuma moto kwa damu ya Yesu, hemo tuma moto kwa damu ya Yesu, hemo tuma moto kwa damu ya Yesu, tuma moto kwa Yesu, hemo tuma moto kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia mashetani, achilia mapepo, achilia nguvu za giza, achilia kuzimu, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto, na kubonda, na piga, na haribu, na ngoa, na sambaratisha kwa damu ya kondoo, na piga kwa jina la Yesu. Toka kuzimu, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Popote mnapojificha kwenye miimo ya milango ya nyumba yangu, kwenye miimo ya milango ya kanisa, na waamuru kwa jina la Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, toka, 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 achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, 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 achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto. Rakasa, rimaka, remasa, rikabo, rimaso, rakasa, ramaso, rimaso, rabako, rasaka, rikama, rikaso, ramaso, rabasa, karabosa, karimasaka, wadameso, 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 katika jina la Yesu aliye tumeomba. Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Nisikie makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Tupige ombi lingine la mwisho. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila mapepo ya kinyonga, mapepo ya kujibadilisha badilisha ili kukamata maisha yangu, ninayakemea kwa jina la Yesu. Mapepo yanayonionyesha ndoto za kishetani, mapepo ambayo yanachukua sura yangu, mapepo ambayo yanachukua nafsi yangu, ninayakemea kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu, achia sura yangu, achia uso wangu, achia kibali changu kwa jina la Yesu. Ninayaseta kuzimu. Hata kama ukijibadilisha hautanipata, nitakugundua tu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hata kama ukija kwa sura ya wema nitakugundua tu. Hata kama ukijifanya rafiki nitakugundua tu kwa jina la Yesu. Hebu kamata. Kuna watu ni kama vinyonga, shetani anapita ndani ya watu, wanajifanya ni wema, kumbe wamekuja kupeleleza wa maisha yako kwa jina la Yesu. Hayo mashetani ya vinyonga na kamata, ya kujibadilisha na kamata kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unajibadilisha, unajifanya ni mwema, na kukamata kwa damu ya Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya kondoo, achia kwa damu ya kondoo, achia. Toka shetani, toka adui, toka mapepo, toka kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu, yanaachia, yanatoka. Wakija wakijibadilisha, utawasoma, utawagundua. Wakiwa wekundu utawajua kwa jina la Yesu. Ramasaka, ramasaka, rikatakapa, ramasaka, rakasaka, rikapakata, rikasaka, rakamasaka, rikamakata, rikabakasa, rakasakapa, rakasaka, remasaka, rikapaka, ramasaka, romasaka, rekasaka, mendosaka, rekasaka, emasoko, oriamasaka, rekasaka, rekasaka, eramasaka. Kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye tumeomba. Kuna wengine hawasemi amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Sema hakuna wa kunilaani, maana Bwana amenibariki. Hakuna ulimi wa kunilaani, hakuna ulimi wa kunilaani. Kila laana watakayoituma ikarudi kwao, ikawapige wao. Kila mishale na mitego watakayoitega itawanasa wao kwa jina la Yesu. Amen. Bado. Haleluya. Piga Yesu makofi makubwa. Ukicheza box alafu usitoke jasho, una matatizo. Bwana asifiwe sana. Kama unapiga ngumi alafu utoki jasho, kuna shida. Kusema tutembelee Mungu, kuwa serious kidogo. Tutembelee na bembeleza ututembelee. Nione watu waliomshinda adui. Twende. Mungu wangu wa mbinguni, Unapotembelea kwaya nyingine na sisi kwaya Baba usitusahau. Baba Mungu wa mbinguni, oh Baba, oh Baba, Baba, Baba Mungu wa mbinguni, oh Baba, Baba, oh Baba, Baba, oh Baba. Twende, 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 twende. Kuna watu wana furaha. Wapi vigelegele kwa Yesu? Mahali hapa kuna watu wana shida, wanataka wakuone. Wengine ni wagonjwa, wengine ni matasa, matatizo ya ndoa, Baba watembelee. Mahali hapa kuna watu ni wagonjwa, wanataka wakuone. Wengine ni ukimwi, wengine kisukari, matatizo ya ndoa, Baba watembelee. Oh Baba Mungu wa mbinguni, oh Baba, Baba, oh Baba, oh Baba, Hallelujah! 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 Kuna watu hawana amani hapa. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, unataka kukutana na Mungu? Muulize, unataka kukutana na Mungu? Unaweza ukawa hujaombewa tu kupitia kuimba ukakutana nani? Na Mungu. Sema amina. Kwa hiyo usinune, mwambie mwenzako usinune. Alafu ukiona amenuna, viti viko vingi pale nyuma, wewe ama kiti nenda nyuma haraka. Sema amen. Sema amen. Uko tayari kumchezea Bwana? Haya, nione watu wanataka kumchezea Bwana. Twende. Tutapiga simu sasa. Twende tupige simu. Twende tupige simu. Tunajua namba ya Yesu. Namba ya Yesu inaitwa damu ya Yesu. Haya, bonyeza sasa. Bonyeza damu ya Yesu. Piga vizuri kinanda wewe. Twende. Halo mbinguni.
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 Shikamoo Yesu.
Shikamoo Yesu.
Shikamoo Baba.
Shikamoo Baba.
Shikamoo Baba.
Shikamoo Baba.
Shikamoo Yesu.
Shikamoo Yesu.
Halo mbinguni.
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 Nataka mali, nataka fedha, nataka nyumba, nataka ndoa.
Nataka mali. Nataka fedha. Nataka nyumba. Nataka ndoa.
Halo mbinguni.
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 Lekele kele.
Sabila.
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 Mama we.
Sabila.
Mama we.
Sabila.
Lekele kele.
Sabila.
Lekele kele.
Sabila.
Lekele kele.
Is good.
My God is good.
My God is good.
My God is good.
Singing the blood of
Double.
Kila kitu mara ngapi? Yeah. Na upako mara ngapi? Yeah.
Mara mbili.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu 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 Twende sasa, twende sasa, twende sasa.
Mara mbili. Mara mbili. Mara mbili. Mara mbili. Twende. Aya.
Cheza kama utacheza.
Unachezeaga wapi? Unachezeaga wapi? Bino.
Twende tushuke kidogo sasa. Twende tushuke kidogo. Twende tushuke kidogo. Twende tumalizie, tushuke kidogo. Twende, twende Gideon. Haya, twende piga.
Twende sasa.
Twende.
Aliye tayari kushuka hiyo. Nisikie vigelegele. Haya sasa. Twende. Twende. Haya. Nani anataka kushuka mahali hapa? Haya. Twende. Haya sasa. Anashuka kidogo. Anashuka kidogo. Anashuka kidogo. Anashuka kidogo. Anashuka kidogo. Anashuka kidogo. Hey, anashuka kidogo. Anashuka kidogo. Twende sasa. Nikuone. Mpaka chini. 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 Twende sasa. Namna hiyo. Aya, aya, aya. Twende. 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 Aya, twende. Kushoto kulia. Kushoto kulia. Ah, kushoto kulia. Vuta baraka. Vuta baraka. Twende sasa. Navuta baraka.
Vuta baraka.
Kutoka kwa Bwana.
Kutoka kwa Bwana.
Navuta baraka. Kutoka kwa Bwana. Navuta baraka. Kutoka kwa Bwana. Navuta baraka. Kutoka kwa Bwana. Navuta uzima. Kutoka kwa Bwana. Navuta uzima. Kutoka kwa Bwana. Navuta machumba. Kutoka kwa Bwana. Navuta machumba. Kutoka kwa Bwana. Navuta uzima. Kutoka kwa Bwana. Navuta uzima. Kutoka kwa Bwana. Nisikie vigelegele. Twende sasa. Say, le, le, ale, ale,
Nataka tuingie tena kwenye maombi. Tutabudu, tutaingia kwenye maombi tena. Andika ujumbe huu. Andika shetani duniani. Shetani duniani. Haya, wawili kaeni hapo, mmoja pale. Hapo. Shetani duniani. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Ujumbe muhimu sana ambao toka wiki iliyopita nataka nihubiri. Ila wiki iliyopita Roho Mtakatifu akatubadilishia ratiba. Ila nataka unisikilize na itakusaidia. Bwana asifiwe. Shetani duniani. Punguza roho kidogo tusikie. Au nini? Shetani duniani kidogo tu. Shetani duniani hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua shetani yuko duniani? Unamjuaje kwamba yupo duniani? Mtu mmoja aseme. Ni kweli unajua yuko duniani. Unamjuaje kwamba yuko duniani? Kivipi yani unamjua kwamba shetani yuko duniani? Mtu mmoja niambie. Aha. Kwa matendo yake. Okay. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 12. Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 12. Halo, watoto watulizwe. Ndio maana wanasumbua, amwaleti kwenye mafundisho. Biblia inasema, kwa hiyo shangilieni yenye mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Walioko mbinguni wanapongezwa kwa sababu shetani mpaka leo hayuko mbinguni, hana nafasi mbinguni, alikwisha futwa. Ukisoma Ufunuo anasema kulikuwepo vita mbinguni kati ya shetani na malaika Mikaeli. Biblia inasema shetani akatupwa chini, joka lile la zamani lidanganyalo watu. Sasa Ufunuo anasema tuna ole, mbingu inapongezwa kwa sababu mbinguni hakuna shetani tena. Na ndio maana mbinguni panaitwa mahali pa raha, mahali pa mapumziko. Baada ya shughuli zote za kidunia, kule hatuendi kuhangaika tena. Tunahangaika kwa sababu hii dunia alikabidhiwa shetani. Ukisoma mahali pengine inamuita Mungu wa dunia hii, ni Mungu anayeongoza ulimwengu huu. Ndio maana watu wanaopenda miteremko wanakwenda kwake kuchukua mali. Sema amina. Ukisikia Freemasons au Illuminati au pesa za majini au pesa za ndagu au pesa zozote, ni kwa sababu shetani amepewa dunia yote. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 4 pale ile mistari ya mbele, alimwambia Yesu, ukinisujudia, ukipiga magoti ya kunisujudia, nitakupa miliki hizi zote, kwa sababu shetani amepewa dunia ili aitawale. Sema amina tena. Lakini jambo la ajabu Biblia inasema na linasikitisha. Biblia inasema kwa sababu ana ghadhabu nyingi mno, maana yake ana hasira. Kwa nini ana hasira? Biblia inasema kwa sababu wakati wake ni mchache tu. Anajua wakati wake ni mchache. Ndio maana anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha anawakosesha wana wa Mungu na Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Siku moja Mungu akawa anatembea duniani. Unajua Mungu anakujaga kutembea kwa sababu Biblia inasema mbingu ndipo kiti cha enzi cha Mungu kilipo, lakini duniani ni mahali pa kuwekea miguu. Sijajua Mungu ana miguu ya namna gani, kwa sababu mbinguni ndipo anapoweka miguu. Sasa siku moja akawa anatembea Mungu. Kwenye kitabu kile cha Ayubu 1:7, Mungu akawa anatembea. Kuna kitu nataka nikufundishe hapo kabla ya kukupeleka kwenye maombi. Siku moja Mungu akawa anazunguka zunguka duniani, Anatembea kama ambavyo alimtembelea Adamu katika kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema kabla ya jua kupunga, Mungu alikuja na kuzungumza Adamu katika bustani ya Edeni. Sasa siku moja Mungu akawa anatembea. Alipotembea, Biblia inasema Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Mungu anamuuliza Shetani, umetoka wapi? Walikutana. Umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku umo. Kwa hiyo wakakutana na Mungu. Mungu anamuuliza, wewe pepo, umetoka wapi? Shetani anasema, nilikuwa nimeenda kuzunguka. Nilizunguka Chanika, nilizunguka Temeke, nilizunguka Mbagala. Wapi? Nilikuwa naangalia una watu wa namna gani. Shetani kuna muda anatembelea nyumba yako. Ndio maana jana na siku zile za nyuma nikakufundisha kwa habari ya siku ya uovu. Siku ya uovu kama anavyosema kwenye kitabu cha Efeso 6, anasema kuna siku ya uovu. Siku ya uovu shetani anakuwa ametembea, anatembelea nyumba ya mtu, analeta uovu. Sasa Mungu anamuuliza, nilivyokuwa natafakari, Roho Mtakatifu akaniambia ya kwamba mwenye uwezo wa kumuona shetani ana kwa ana ni Mungu peke yake. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni nini? Ni roho. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 4, nadhani 24 au 14, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Huwezi kumuona shetani kwa macho wala huwezi kumuona Mungu kwa macho. Ndio maana Mungu akitaka kufanya kazi anatumia watu. Mungu anapitia kwa watu, lakini shetani anapitia kwa watu. Matendo ya Mungu ni dhahiri, matendo ya shetani ni dhahiri. Sasa kwa sababu shetani ana muda mfupi sana duniani, kuna mifumo ameianzisha katika maisha ya wanadamu. Kwa kadiri miaka inavyokwenda ndivyo matendo ya shetani yanazidi kujidhihirisha kwamba shetani kweli ana muda mchache na Yesu yupo karibu kuja. Ila wewe huwezi kuyaelewa haya mambo. Biblia inasema kama wewe ni mtu wa mwilini huwezi kujua mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho yanatambulika kwa namna ya roho. Sema amina tena. Bwana asifiwe. Nimetafakari sana toka napata ufahamu, nimeona kuna mabadiliko makubwa ya wanadamu, ya kitabia, ya kila kitu. Kila kitu kinabadilika. Akibadiliki katika njia ambayo ni njia chanya. Dunia inabadilika kwa njia hasi. Maasi yanaongezeka, matukio yanaongezeka. Lakini ubaya ni nini? Hata wale ambao ni wateule wanasema wanaye Yesu, kuna vitu ambavyo bado wamevikumbatia ambavyo vinaletwa na shetani kwa sababu yuko duniani. Yaani unaweza ukawa unamwamini Yesu na unasema una Yesu, lakini kuna tabia za shetani ambazo uko nazo, na hizo tabia ndizo ambazo zinakufanya usimuone Mungu. Bwana asifiwe. Ninao uhakika 100% kwamba Mungu wetu yuko hapa na anatusikia. Lakini tatizo, kwa nini wakati mwingine hatukutani naye? Kwa sababu kuna vitu shetani amekwisha viingiza na tumeviona kawaida, vingine viko ndani ya kanisa. Na kama viko madhabahuni ndani ya kanisa, sio rahisi watu wale kwenda wakakutana na Mungu. Lazima Mungu atapita pembeni, kwa sababu shetani anajipenyeza. Biblia inasema ni kama malaika wa nuru, anaingia kwa siri, anaingiza tabia kwa siri, anaingiza vitu fulani kwa siri. Unaona ni kawaida. Kuna vitu ambavyo nikikuhubiria leo sidhani kama utanielewa, lakini nataka Roho Mtakatifu akueleweshe ili upate kujua. Ukitaka shetani akuache, lazima uache mambo ya shetani. Mwambie mwenzako hivyo. Sema ukitaka shetani asikuguse, acha mambo yake. Halo? Unajua kuna watu wanatembea na shetani kwenye mifuko yao. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Unalijua hilo? Nilisikitika sana. Na uwaga nasikitika sana. Sio mitandaoni tu. Hata unaenda kwenye harusi. Unajua ni kuna watu mko hapa na mmeokoka na unamseta kuzimu shetani. Lakini siku ya harusi mtu akikutana na wewe ulivyovaa ni kama umetoka kuzimu. Na nguo mnazo hizo. Mtu anakuambia hii ni nguo ya nini? Ya harusi. Mama heshima yake imeishia pale.
Mapaja yote nje, maziwa nje, miguu nje. Listen to me, watu wa Mungu. Tabia ina uwezo wa kumvutia shetani. Sawa? Character ni kama sumaku ambayo inavuta mapepo. Kuna watu mnashambuliwa na mashetani kwa sababu ya tabia, the way unavyovaa. Kuna mtu ametenga nguo ya kanisani na nguo ya mtaani na nguo ya kwenye harusi. Sikiliza wewe, acha ushamba. Nguo ya kanisani ndiyo nguo ya kwenye harusi. Hakuna palipoandikwa kwenye harusi uende umevaa uchi. Ukimwona dada hapa, mama ni mstaarabu sana, mkute kwenye harusi. Utasema huyu kweli ndio yule alikuwa anasema nakuseta shetani. Mungu anataka tuvae kwa kujistiri. Sema amina. Kwa nini tunavaa? Ulikuwa hujui labda. Kibiblia tunavaa kwa ajili ya mambo mawili, lakini moja ndio la muhimu. La kwanza, tunavaa ili tufunike uchi. Sawa? Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo 3:21, Adam na Eva walipotenda dhambi wakajiona wako uchi. Mungu aliposhuka kuwatembelea hakuwakuta. Walipojigundua kwamba wako uchi, Mungu ilimgharimu kuingia hasara ya kuua mnyama achukue ngozi awatengenezee mavazi, kwa sababu Mungu hakutaka aone uchi wao. Sema amen. Lakini leo watu hawaogopi. Yaani imebaki mtu kuvua akatembea uchi. Kuna mtu unakutana naye unasema hivi kweli huyu kavaa? Ujue shetani yuko duniani. Mtu ambaye ana roho, anamshuhudia Roho Mtakatifu amejaa ndani yake, hawezi kuvaa mavazi ya hovyo. Punga mkono wako namna hii. Wangapi mnanielewa? Unakuta kadada au kamama kamekuja kanisani, nguo ameenda Kariakoo, kitambaa cha kitenge amenunua mwenyewe, kwa fundi amepima mwenyewe, na amemwambia kabisa ifike hapa. Kanakaa kanapata shida, unakaona kana, yani anatamani airefushe kama mpira, inashindikana. Akiona imeshindikana anachukua kitenge. Nikisha kuona wewe una matatizo. Bwana asifiwe sana. Yaani tusimame. Yaani mnavaa nguo za ajabu sana. Kuna watu wanavaa nguo hata ukimwambia panda hapa hawezi kupanda. Bwana asifiwe sana. Utazani ni staili, kumbe sasa jamani, ni kwa faida ya nani? Hata ukifukuzwa na simba lazima akutafune, kwa sababu huwezi kukimbia. Sijui utakimbia. Mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Au mwingine anasema tukae, anasema bora mchungaji angesema tusimame, kwa sababu kukaa huwezi. Umeshona nguo, ni mitindo ya giza, hiyo ni kuzimu my friend. Nakwambia ukweli, ni mbinu shetani anayoitumia kutafuna kizazi hiki kimya kimya. Punga mkono wako namna hii. Mimi kama mtumishi wa Mungu nakuagiza, kama una nguo isiyostahili na unataka Mungu akusaidie shetani ahame nyumbani mwako, nenda ukachome hizo nguo na kuamuru kwa jina la Yesu. Katupe, usimpe mtu, katupe. Hello? Yaani alafu hapa naongea na mtu. Najua kuna wadada wawili watatu wa mama mnazo hizo nguo. Ni mbinu ya nani? Ya shetani. Hilo nachukulia kawaida. Ni makosa dada. Huyu mzee ameelewa. Ni makosa dadangu, barikiwa. Ni makosa dadangu kuvaa nguo ambayo nikirusha simu chini kakwambia inama, unashindwa. Ukiinama umeshamwaga radhi. Unaelewa vizuri? Umeshaelewa vizuri? Hivi ukivaa gauni refu unapungukiwa na nini? Sio kwamba uvae kama mzee masurupete, usivae masurupete.
Usivae masempere, vaa vizuri, lakini usivae nguo ambayo hata ukipanda kwenye daradara unawapa shida vijana wa watu. Ujue nilishahubiriki kanisa moja, nilikuwa nahubiri nimeangalia kule. Haleluya. Kilikuwepo kidada kimevaa ovyo sana. Ovyo. Inua mikono. Kijana aliyeko pembeni tu afanya. Afu kitoka hapo ukafuata ukatongoza, sema huyu hajaokoka, ameokoka, wewe ndo. Yaani aina ya mavazi yanaweza yakakuvutia aina fulani ya watu. Sema amina. Unaweza ukaonekana wewe ni rahisi sana, ni very cheap kwa sababu ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana vazi ni utambulisho. Ndio maana kitabu cha Mithali 7:10 anasema nikamuona mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Usionyeshe miguu yako, miguu yako muonyeshe mmeo. Unaelewa vizuri? Usionyeshe maziwa yako. Ni marufuku. Unajivutia mashetani. Mapepo yanakujia na kutamani tu. Ndio maana mwaka hadi mwaka umeokoka, unakemea nguvu za giza hazitoki, kwa sababu kuna aina fulani ya maisha unaishi ambayo ni nje na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Vile ambavyo unaonekana kanisani, onekana hata mtaani hivyo. Kuna kazi zinawalazimu mvae suruali. Vaa suruali ya stala. Usivae suruali ambayo haieleweki, ndio ngozi yako ndio suruali. Imekubana, ukipita wembe basi imechanika nzima. Lakini kuna wanawake ambao mtaani unakuta ni kama anavuta bangi, ni msera mavi. Amevaa kaushi na lipensi afu unamwangalia hivi, huyu mzima huyu, shetani duniani. Punga mkono wako namna hii. Unaelewa kitu nazungumza? Yaani unakutana na kabinti kamevaa kipensi. Wewe ndio wakuvaa pensi wewe. Sema Yesu nisaidie. Na wamama na wababa hata kwenye majumba yetu wanasema samaki mkunje angali. Mimi mwanangu hawezi kuvaa hivyo, nitamkata miguu kabisa. Ananijua vizuri sana. Hawezi kuvaa hivyo. Mtoto anavaa anakuaga na wewe unamwambia nenda mwanangu. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Lakini kuna tabia ambayo ni shetani ameileta duniani. Dar es Salaam ni kweli kuna joto, ni kweli hatukatai. Ni kweli kabisa. Sasa unakuta mama amevaa dera, ndani hajavaa kitu. Mama zetu hawajafanya hivi vitu. Unanielewa kitu nazungumza? Si wako hao watu? Eh? Unakutana naye kavaa dera ila hajavaa kitu ndani. Utazani machikichi manini maparachichi yanapigwa na upepo. Akitembea bu, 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 bu.
Shindwa kwa jina la Yesu. Hii ni sindano ya moto. Ikuingia ubadilike. Hiyo ndio inayovuta mapepo. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lazima kama kanisa tukemee, tuiondoe roho ya shetani ndani ya mioyo ya watu. Wavae vizuri, wajistiri vizuri, watembee vizuri, wawe na sifa njema kuanzia kanisani mpaka mtaani. Sema amina kwa jina la Yesu.
Wamama wa mjini ni ovyo, asilimia kubwa. Kavaa vizuri dera refu, lakini hajavaa nguo hata hii ndani. Kama upo, tabia ife. Inamvuta shetani katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unaelewa kitu nazungumza? Lakini huwezi kuyaelewa haya mambo. Ni shetani Amekwisha ingia duniani. Na kuna vitu vingine mnavirahisisha lakini vina hatari sana. Hakuna palipoandikwa ni dhambi, lakini ni hatari sana. Ni mpango wa shetani. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako kuwa wewe. Kwa Kiingereza tunasema be you. Si ndio hivyo? Kuwa wewe. Kuwa wewe. Hello. Hello. Kuna shetani mtindo, ndio maana nimesema haitakuwa rahisi kunielewa, lakini kuna shetani mtindo anauleta. Huu mtindo wa makeup, sema makeup. Ni hatari sana. Ni hatari mno. Yaani mtu anasiribu utazani anapigwa plasta kama pale. Utazani mtu anachukua udongo brr. Hata kujipangusa kitambaa anapata shida. Na pale mtaani napokaa kuna mama mmoja anaitwa Mama Kope. Kwa sababu kukicha asubuhi anachukua zile kope nini? Bandia. Ipo siku jicho litatoka we. Mambo ya bandia bandia. Unajua iko hivi. Bibi ya shetani, shetani ni kopi. Yaani shetani anapenda vitu visivyo asili. Unaelewa vizuri? Mungu wetu ni Mungu asili. Unaelewa vizuri? Sasa shetani alivyo anawaletea watu wanaanza kumkosoa Mungu. Haro, wapenda makeup mpo? Mpo? Sema tupo. Si Yesu anakuponya leo? Unakuta mtu amejisiriba, kope bandia, ngozi bandia, nywele bandia. Unakosaje mapepo kwa mfano? Njoo tuombe uone kama una mapepo. Unakijua kinachokutumikisha fanya hivyo? Kubali jinsi Mungu alivyokuumba. Na hakuna mzuri kama wewe dunia hii. Wewe ni mmoja tu. Haleluya. Wewe ni mmoja, ukiondoka hakuna kama wewe. Jithamini, jikubali, songa mbele na Yesu aliye hai. Acha vitu bandia. Alikuja mchungaji mmoja Mbeya anaitwa Mchungaji Mgonja kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Akafundisha kwa habari ya mawigi. Akasema wote mliovaa mawigi njoo. Nataka nikwambie wamama wote walianguka pepo wote. Alieleza namna wigi. Sasa wewe unavaa, mnaita nywele original. Nywele original zinauzwa bei shilingi ngapi? Sasa unajua ni za nani? Unakuta alinyolewa muhindi kule, alikuwa ni mchawi wa kutosha. Ndio naona unakuja unabandika. Roho ya kichawi lazima itembee na wewe. Sema Yesu niponye. Mimi sijasema usivae, ila nafikisha ujumbe. Sema amen. Unakuta mdada, yani shetani ameingia kwenye kizazi hiki anakiharibu taratibu. Hivi vitu havikuwepo. Unamkuta mdada ana wigi, utazani ametuishwa kichaka cha nyasi kubwa. Alafu akitembea anavyojua anajua anafanya. Eti na mwenyewe amekuwa mzungu. Yaani umewaroga wa Afrika nye. Unakaangalia kadada maskini unasema hivi huyu anatoboa huyu? Muulize mwenzako unatoboa? Eh? Akifanya kidogo ujue pastor. Pigia Yesu makofi kwa hilo. Lakini nataka nikwambie.